Anajengea kaburi kwa ajili ya alama tu.
Unaweza ukanielekeza kuna tatizo gani?
Majuto ni mjukuu yule ambaye amezaa chuki.
Tangu niwafahamu nyinyi, hatujawahi hata siku moja kuleteana utani.
Wewe alikuwa anakuomba udugu wangu, wewe nitafutie mafundi.
Yaani nakuelekeza hivi ili mradi tu nikuokoe kwenye maisha yako.
Kwa sasa Rashida, utaenda kufanya ile kazi ambayo ameshindwa mwenzako Sheima.
Mbona wewe Sheima tangia ameanzisha mahusiano na mimi mnamuandama sana?
Kwa kupitia mwili huu naweza kumtisha Hikram akamsahau Sheima.
Pisi ya kuzimu, pisi ya kuzimu, pisi.
Nataka uniambie ni kwa nini jana ulinikimbia?
Ama kweli ng'ombe wa maskini hazai.
Lakini kaka, niliona kwa sababu hutaki kujenga ile kaburi, nikaona bora nitumie pesa zangu.
Siku ya leo kuna binti ambaye atakuja hapa nyumbani kwako.
Nasikitika kukuambia kuwa hilo swala la kujengea kaburi hapa nyumbani kwangu halitokuja kuwezekana na haliwezekani.
Hapo yeye nimekutana naye hapa kaka.
Sasa nakutana na wewe sijafika hata huko unakoenda unaanza kuniambia niachane na Sheima.
Nataka nijue chanzo cha kifo changu.
Hapana, hilo haliwezekani.
Ndo kwanza kazi inaanza, twende tuone.
Pisi ya kuzimu, pisi ya kuzimu, pisi, pisi ya kuzimu. Dada zake majini, kaka zake majini.
Alileta tafarani na maugomvi.